Value of education are victims. And the people love me there, wanataka kunisikiza. Oh, nimesikia akina Wanga anasema, oh, hatuwezi fanya na Riggy G, hatuwezi fanya na Junet. Mimi kwanza siwezi kubali kufanya na nyinyi. Si nitaanguka? Any side Junet ako, si lazima ianguke? Na ile Professor Makau Mutua na Atwoli, pahali Atwoli yako, si ni ya kuanguka? Pahali Sabina Chege yako, si ni ya kuanguka? Saa ile hii Junet Mohamed, huyu Professor Makau Mutua, huyu Oburu ameenda kwa Ruto, ndio tulijua Ruto ameanguka, tumemshinda. Those people are bad omen to any leader. Any side walikaa na Raila for 5 years. Raila anakuwa na umaarufu. Hiyo watu wanachokora because they are bad omen to the leadership of this country. Even when Raila had the support of Uhuru Kenyatta, the support of the Kikuyu nation, because ya kuwa na akina Atwoli, akina Junet Mohamed, akina Professor Makau Mutua, akaanguka. Hiyo watu hatutaki hao kwa timu yetu. Hata wakija we cannot accept them because Junet akija kwetu tutaanguka. Atwoli akifika tutaanguka hata kabla uchaguzi ufike. Huyu Professor Makau Mutua ni magazeti unaandika, lakini mtu ya kuangusha watu. So wewe Junet, please, you people have never been on any side that has won. And we are very happy you are with Ruto because we know for sure the side you are on ni ya kuanguka. Hatutaki nyinyi kwetu. So kusema ati muwezi fanya kazi na sisi, it is us who cannot agree to work with you. Na hapo kwa Nyanza hiyo, mimi nataka kuweka nyinyi na nyinyi bet watu ya Laikipia. Nataka tuweke bet. Ruto akifikisha 30% ya Wajaluo, mkuje hapa mchukue shilingi milioni 1. These are very intelligent people. There is no way they can vote for anybody who killed Gen Zs. There is no way the Luo nation will vote for anybody who has destroyed the education system of this country because they value education. There is no way the Luo nation will vote for anybody who has destroyed the healthcare system. There is no way the Luo nation will vote for anybody who lies without blinking. Linda Mwananchi wamezunguka huko, wameshangaa, wanaambiwa tuko broad base, but there is no road. Wameuliza nyinyi hii broad base inamaanisha nini? There is nothing. So sisi tunauliza watu ya Nyandarua,